Na mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV Online. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi, na mimi naitwa Sigifili Sebastian Kiwike. Sasa kuna habari pale kutokea mkoani Njombe ambayo inahusu kijana kutupwa jela baada ya kubaka kikongwe wa miaka 70. Mahakama ya wilaya Ludewa iliyopo mkoani Njombe imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela kijana Elias Mgaya mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Madilu wilayani humo kwa kosa la kumbaka bibi kizee wa miaka 70. Akisomewa hukumu hiyo na hakimu Isaac Ayengo katika shauri namba 32 la mwaka 2021, Elias Mgaya ametiwa hatiani kwa kosa la ubakaji kinyume na kifungu cha 130 ibara ya kwanza na ya pili C na kifungu namba 131 ibara ya kwanza ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania kama ilifanyiwa mapitio mwaka 2019. Awali akisomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka Asifiwe Asigile, imeelezwa kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo Machi 29 mwaka huu, ambako alimvamia bibi huyo, jina lake limehifadhiwa, nyakati za usiku akiwa amelala na kisha kutenda kosa hilo. Sasa hii ni habari ambayo imetokea kule mkoani Njombe, ambaye aidha inaweza ikawa habari ya kusikitisha sana kwa kijana ambaye amemfanyia ukatili bibi ambaye jina lake limehifadhiwa. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na hii ni kiripoti kutokea mkoani Njombe katika wilaya ya Ludewa. Najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mpaka wakati mwingine.